Ave Maria, power to you. Jipe moyo, Bwana yuko naye by St. Joseph Kahawa Sukari. And that was a request by Waweru Wathigio. It's now 9 o'clock and we have got something special for you. I've been telling you about this from yesterday. Ni baraka kutoka kwa Mungu. Ni baraka kweli, kwani kama redio ya mama tunaye Padre mkurugenzi, Padre George Mwaniki, na tunamkaribisha. Ni furaha tele.
Familia ya Radio Maria Kenya Nairobi ina furaha kuwafahamisha uwepo wa Padri Mkurugenzi, Padre George Mwaniki. Padre George atakuwa nasi kwa kutuelekeza sawa katika safari yetu ya imani kupitia baadhi ya vipindi vyetu hewani. Tunasema karibu sana Padre George. Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padre George Mwaniki, Padre Mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as you continue to follow our Lord and accept His invitation that we know Him better, we may serve Him, and eventually we may be with Him in eternity. We also invite our Mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of His Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy
Well, Ave Maria, power to you. Sorry for that. And we are so, so glad to welcome our priest director, Reverend Father George Mwaniki, for the morning catechesis. And as I told you, he will be teaching us more on the mysteries of the Holy Rosary. And the big question today is, how many mysteries do we have in the Holy Rosary? And we'll be glad if you can explain or you go deeper into it a bit. How many mysteries do we have in the Holy Rosary? Not only saying but that one mystery, no, but you explain a bit which mysteries do you know. Okay, we welcome Reverend Father George Mwaniki for the morning catechesis. We are also live on the Facebook page, Radio Maria Kenya dash Nairobi, SMS 23405 and WhatsApp 0740566552. Karibu sana Padre.
Asante sana Bwana Subani, imekuwa furaha yangu kuwa katika hiki kituo cha Mama Maria kuzidi kuendeleza sala ya kipekee sana, sala ya Rozari.
Naam. Naam.
Basi nawakaribisha wapenzi wasikilizaji, karibuni sana usafiri pamoja tunapozidi kuimarisha uhusiano wetu na Kristo tukisaidiwa naye Mama Maria. Hivyo basi swali letu lazidi kuwa ni lile, je, mafumbo ni yapi ama matendo ni yapi katika sala takatifu ya Rozari? Basi nambari yake ni yapi? Na hili swali hatutaweza kulijibu hivi hivi tu, hapana. Sisi ni Wakatoliki na yale ambayo tunayasema tunajua kwamba asili yake ni Biblia. Hivyo basi itakuwa vizuri nami upande huu mwingine niweze kuelekeza tunapotafakari mafumbo haya kwa undani zaidi.
Karibu sana Father.
Nashukuru.
Naam.
Na labda tunapoongea kuhusu Rozari itakuwa vizuri tuweze kuulizana, hasa sisi Wakatoliki, je, tunao ukakamavu? Do we have the fortitude? Do we have the strength to explain ourselves when someone wonders about what is this rosary? In fact, some people ask, is it even biblical? Do you think it's biblical? That's the question we are going to understand today as we endeavor to explain ourselves. And not just explain ourselves, but also get deeper, that we may truly pray with Mother Mary, that she may continue to intercede for us, that like her, we may truly possess the beauty, the strength that the Lord in His love and mercy shares with us through His Son, our Jesus Christ. And so we begin our interaction today in a word of prayer in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God, our Father, you love us and you continue to reveal yourself to us. You allow us In a deeper way to understand your Son. And our Mother intercedes for us that you may truly understand him, and that we be the Christ of our days as we continue to communicate the same love. Be with us today as we meet it more deeper in the life of your Son. Through Christ, he who lives and reigns forever and ever. Amen. So dearly beloved, once again, karibuni sana tuweze kuendelea sana kutafakari kuhusu Rozari Takatifu. Basi swali letu nazidi kuwa ni lile, je, mafumbo ama matendo ya Rozari ni magapi? Na tunapojibu ni mangapi? Maanake lile swali ni wewe utalijibu, mimi ninayo maswali yangu ambayo nitajaribu kuyajibu. Na sio tu kujaribu, maanake sio kazi yangu mimi, ni kazi ya Roho Mtakatifu aweze kutufaa sote tuweze kuyaelewa haya. Je, Rozari ni nini? Umeuliza hili swali? Jiulize hili swali kabla sijakupa jibu. Rozari ni nini? Na je, Rozari tunaiomba siku gani ama wakati gani? Je, kuna wakati tustahili kuomba rozari? Kuna wakati mwingine tunahitaji kuomba rozari kuliko wakati mwingine? La tatu, rozari twaisali vipi? Manake sio tu kusema. Unajua wengine wanasema I'm saying the rosary. Hapana, sio kusema, ni sala. We pray. We do not just recite, we pray. Tunaomba nani katika sala ya rozari? To whom do we pray during the prayer of the rosary? Tunaomba nani? Basi ni rozari ipi ambayo yafaa wakati upi na upi? Haya maswali basi tutajibu, hata ingawa tutaweza kuyajibu yote kwa leo, lakini tunaweza kuyajibu kwa njia kipekee sana. Naomba wale ambao labda wamekuwa na nafasi tuweze kusaidiwa na tafakari yake Mtakatifu Papa Yohane wa Paulo wa Pili katika wakara wake wa kipapa Rosarium Virginis Mariae, ama on the Rosary of the Holy, or rather the Holy Rosary of Our Lady Mother Mary. And so, why one would ask, why would Father think that we should be discussing the Rosary this time of the month of season? But then, nakumbushe kwamba mwezi huu wa 9 kwa njia ya kipekee huwa tunatafakari machungu ya Mama Maria, ambako twasherehekea hii sikukuu tarehe 15 mwezi wa 9. Lakini mwezi ujao tutakuwa na nafasi ya kipekee zaidi kama Wakristo wa Katoliki tutakapohimizwa kuzidi kuingia kwa undani katika sala hii ya Rozari, na ni moja ya ile miezi miwili katika mwaka ambayo huwa tunaitega kwa njia ya kipekee sana kwa ajili ya sala ya Rozari, yani Marian Months. Ndio basi tutaomba basi tuweze kuelewa hii sala kwa undani zaidi, ndio wakati huu ukifika tuweze kuwa tumejitayarisha vitimilifu, na ndio tuweze kushiriki pamoja na Wakristo wote ulimwenguni kote kusafiri na mama tunapounganika na Kristo mkombozi wetu katika sala hii ya Rozari. Basi maswali haya tumekuwa tukiulizwa katika katekizimu yetu, maswali manne ambayo ni ya muhimu sana, vile ambavyo katekizimu yetu imegawanywa ama mafundisho yetu ya dini imegawanywa. Na tukauliza ile swali ya kwanza, tunaamini nini? Tunasherekea nini? Tunaishi vipi? Na tunasali vipi? Na basi hii swali ya Rozari itakuwa ni kati ya vile yale maswali ambayo yanajibu hili swali, tunasali vipi? Hata ingawa nguzo ya sala zetu zote ni sala ya Baba yetu uliye mbinguni, lakini hizi zingine zote lazima zituelekeze kumwelewa huyu Baba. Na sio tu kumwelewa huyu Baba, bali vile vile kuelewa ubaba wake unaunganisha ndugu zetu zote, na tunakuwa watoto wa baba moja, familia moja katika Kristo, ambako basi hatutengani hata siku moja na mama yetu, yani Mama Maria. Na kabla ya kuendelea, basi itakuwa vizuri kwa njia ya kipekee sana tuweze kukumbusha watazamaji, wasikilizaji wetu wote kwa pamoja kwamba kwa njia ya kipekee huwa tunatoa redio yetu, Radio Maria, kwa malkia wake Mama Maria, yani she is the queen of our radio. So may we ask for intercession that we as a people, as we continue sharing this greater moment of sharing in the catechism, to she be made with us, because she is our queen and queen of the rosary. Basi tukiendelea ni kwamba Jumanne ya kila wiki, kulingana na waraka niliyowaelekeza kwamba kanisa inatukumbusha ni vizuri tuweze kusali sala ya matendo, ambayo bado sijapata majibu ni yapi ambayo matendo ni magapi? Matendo ya uchungu. Matendo ya uchungu. Manake ukinielezea matendo ni mangapi, basi tutaweza kuelezea zaidi. Lakini sasa tuulize, mbona matendo ya uchungu? Umuhimu wake ni upi katika maisha ya Mkristo? Ni yapi? Asili yake katika Biblia ni ipi? Na hakika unaposoma Biblia kwa utaratibu na upole na umakinifu, utambua kwamba yale ambayo ni matendo ya uchungu, manake asili yake ni Biblia, yamepewa uzito zaidi. Yamepewa uzito zaidi. Sio kwamba mengine hayana maana, hapana, lakini haya yamepewa uzito zaidi kwa sababu ndiyo utimilifu wa kujifunua kwake Mungu kama upendo. Ndio utimilifu wa kujifunua kwake Mungu kwa ajili ya uokovu wetu. Na vile vile katika haya matendo ya uchungu, Kristo kwa machungu yake anatuelekeza sisi kama wanadamu tuweze kutambua kwamba iwapo tuna ushirikiano na yeye, vile vile machungu yake katika ulimwengu magumu tunayopitia hayatakuwa tu machungu ambayo hayana maana, lakini atatufaa kwa njia ya kipekee sana ndio tuweze kuimarika kama wanadamu. Hivyo basi nia ya kila mmoja wetu kuwa katika ulimwengu huu tuitambue, na mapenzi ya Mungu tunapoyajua tuyaishi. Hivyo basi tuwe watu wenye furaha, kwa sababu tunajua kwamba aliyetuleta ulimwengu huu anafurahia tunayoyafanya na anafurahia vile tumekuwa waaminifu kwa mwito wake, na hivyo basi ametuandaa hatimaye ataweza kutushirikisha katika kanisa lake la utukufu. Na kidogo tunakuwa na muda wa pumziko, alafu baadaye tunaweza kuendelea na kuyataja haya mafumbo na kuyaelezea kwa undani zaidi. Tusali, tusali rozari tena wokovu. Basi karibuni tena wapendwa wasikilizaji, mimi ni Father George Mwaniki na tunaendelea kutafakari kuhusu sala ya Rozari Takatifu. Kwa njia ya kipekee leo hii tunatafakari kuhusu mafumbo ya uchungu. Na basi itakuwa vizuri tuulizane, mbona machungu? Kama ni sala ya Rozari na mama aliye ndiye tunaja mara nyingi, huu uchungu mbona tuongee kuhusu uchungu wa mwanawe? Na basi itaweza kuturegesha pale tulipoanzia tukisema kwamba Rozari ni sala ya kutafakari maisha ya Kristo mkombozi wetu. Lakini kwa njia ya kipekee sana tunasaidiwa naye Mama Maria kutafakari haya mafumbo. Tunasaidiwa naye Mama Maria kuingia kwa undani zaidi, maanake yeye kama mwanadamu alikuwa na ile nafasi punde tu alipokusema ndiyo, na hivyo basi akaweza kumbeba Kristo mkombozi wetu katika tumbo lake. Hivyo basi tuweze kuanza na haya mafumbo. Fumbo la kwanza la machungu lilikuwa ni fumbo lipi? Labda itakuwa vizuri tuweze kunukuu moja kwa moja kutoka Biblia Takatifu, ambako tutasoma kulingana na Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 22 mstari wa 39 mpaka 42. Na mwinjilisti Luka asema hivi: akatoka akaenda kwenye mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake, na wafuasi wakamfuata. Alipofika mahali pale, aliwaambia, salini msije mkaingia katika kishawishi. Mwenyewe akajitenga nao, akaenda mbele kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti, akasali hivi: Baba, ukipenda unipishie mbali kikombe hiki, lakini si mapenzi yangu bali yako yatimizwe. Hapo malaika akamtokea kutoka mbinguni akamtia nguvu. Alipopatwa na mahangaiko akazidi kusali, jasho lake likawa kama matone ya damu yaliyotiririka chini. Baada ya sala hiyo akasimama, akaenda kwa wafuasi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Akawaambia, mbona mnalala? Amkeni, salini, msije mkaingia katika kishawishi. Wapendwa wa Mungu, huyu ni Kristo mwana wa Mungu, mkombozi wetu. Mwinjilisti Luka atuambia kwamba alienda kama ilivyokuwa desturi yake, alienda kusali. Tazama hili, Kristo Mungu mwana wa Mungu mkombozi wetu, ikuwa desturi yake kusali. Je, mimi na wewe wapendwa wa Mungu, iwapo hakika tumekubali kuitwa Wakristo, tunao uzoefu, tunao mazoea Imekuwa desturi yetu ya kusali. Manake katika kusali rozari, unaposema kila tendo, usiliseme tu alisali na jasho katika matone ya damu na unapita. Rozari ya kukaribisha uingie kwa njia ya kipekee sana, kama tulivyosema, haswa matendo ya uchungu, kwa njia ya utimilifu zaidi kuhusu upendo wa Mungu, kuhusu utimilifu wa ukombozi wa watu wake. Lakini tumesikia kama ilivyokuwa desturi yake. Hivyo basi mimi na wewe, iwapo basi tukiri kwamba huu upendo wa Mungu ushatufikia na hivi kwamba tuko katika safari ya wokovu, lakini tuwe na desturi fulani. Na hizi desturi ni kama hii ya kipekee sana ya kuomba mara nyingi. Tunaomba kwamba alienda na wafuasi wake. Alienda na wafuasi wake. Anao uwezo kwa sababu yeye ni Mungu kusali peke yake na sala ipokelewe na Mungu Baba yake. Lakini alienda na wafuasi wake. Manake sala wakati mwingine huwa ni toleo la jamii. Kwa njia kipekee sana sala ya Rozari huwa ina maana zaidi tunapoisali kama jamii. Je, wewe mpenzi, unayo mazoea ya kusali kwa pamoja na wengine? Hakika unaposali hii sala kulingana na mpangilio na uelekezi wa kanisa, tambua kwamba unashirikiana na wengine wengi ambao vile vile unaitoa hii sala. Basi unakuwa ni kama unafuatana na Kristo, hasa katika matendo ambayo tunasherehekea leo ama tunayasali leo, anapoenda katika ule mlima wa Mzeituni, na wewe na mimi tunaenda na yeye. Lakini tunapoenda na yeye, sio tu kwenda kwa mlima wa Mzeituni, sio tu kufuatana na Kristo, ni kana kwamba basi tunakuwa na furaha manake tunajuana na Kristo, tunafuatana na yeye. Sio vile tu, manake tuambua kwamba alipoenda na kaenda mbele yake na mbele ya wale wengine akawacha kiasi, alipiga magoti. Manake alijiachilia, vile tunasema kwa kizungu surrendered. Alijiachilia. Manake si kwa uwezo wangu, lile ambalo liko mbele yangu ni wokovu wa watu wa Mungu. Na hata ingawa mimi ndiye mwana wa Mungu, mimi ndiye mwokozi, hili tendo haliafikiani kwa ajili yangu mimi peke yangu, bali baba yangu pia namhitaji. Na basi ndio basi tunaonelewa kwamba anakubali kwamba jambo lililo mbele yake ni gumu na ni nzito. Na ndio basi anaomba kama itawezekana, si hiki kikombe kiondolewe, si kikombe kiondolewe, si kwa sababu ni kizuri, si kwa sababu kina raha, si kwa sababu kitampa usemi, ni kwa sababu kina ugumu wake, kina uzito wake ambao tayari ashautambua, manake yaliyo mbele yake anajua ni yapi yanayokuja. Na ndio haya basi anaomba, Baba, kama itakuwa mapenzi yako, si basi kikombe niondolewe. Na basi manake ni nini katika maisha yetu? Ni kwamba ili mradi tu katika ulimwengu huu machungu tutakutana nayo, na haya machungu na magumu yatakuwa mengi zaidi wakati tunapofanya uamuzi wa kumfuata Kristo. Manake katika kumfuata Kristo wakati mwingine sio yale ambayo tuwatamani na sisi tuwapenda na tuwafurahia ambayo tutakuwa kuyatenda, bali ni yale ambayo ametuelekeza yeye na kutufundisha tuweze kuyafanya. Na je, katika kuyafanya itakuwaje? Si kwa sababu ati tumeamua kufuata Kristo na kutenda kadri ya mapenzi yake basi maisha itakuwa mtiririko ama itakuwa mepesi. Tuomba katika kule kusali kwake, jasho iliyokuwa ya mtiririka ikabadilika na ikawa kama matone ya damu. Yaani namaanisha nini? Damu kawaida yake huwa haipo tu hapa juu juu. Lazima inatoka ndani. Basi ni kana kwamba kuwa na majeraha, lakini ya majeraha hayaonekani. Haya majeraha ni machungu ambayo yako nayo, na haya majeraha yako ndani ni kwa sababu ametubeba sisi na unyonge na udhaifu wetu, na hata ametubeba katika udhambi wetu. Na haya huu udhambi basi unakuwa ni kama vidoda ambavyo kila wakati basi zamtonesha tena na damu yatiririka. Lakini hili halimfanyi akate tamaa, anaendelea na kusali, manake ashamwambia baba yake, siyo mapenzi yangu bali ni mapenzi yako yatendeke katika maisha yangu. Wapendwa, tuwepesi mwa kuambia Mungu mapenzi yake yatendeke katika maisha yetu. Hata tunapoamka asubuhi na kumwambia asante Mungu kwa siku hii njema tunayoianzia, je, ni mengine mangapi ambayo tumwambia? Wakati mwingine tunampa mikataa. Bwana unifanyie hivi ndio niweze kukusifu. Bwana usiponifanyia hivi sijui litaenda hili litapatikana lile. Lakini yupo basi tutakika na kutotaka kufuatana na Kristo kwa njia timilifu zaidi, tuwe wepesi wa kusema Ni kama yalivyo mapenzi yako Baba. Manake Kristo aliye mkuu mwalimu wetu, hivi ndivyo anavyotufundisha, hivi ndivyo anavyotuelekeza. Na la mno ambalo wapenzi, katika tendo hili twafaa kulitilia sana sana ni hilo anaposema, Baba, mapenzi yako yatimizwe, may your will be done. Na unapotafakari, unaposema hili tendo, baadaye unaposema, anaposali ile sala ya Mama Maria, unaposema zile mara 10 vile, kwa ukitafakari kila wakati. Manake yeye tayari Mama Maria alikubali. Hata hatujasoma hili kwa Luka, kabla hatujaambiwa na Luka kwamba Kristo alisema haya. Tulikuwa tumeambiwa mwanzoni kwamba alipoambiwa kwamba mwana wa Mungu yuaja katika ulimwengu huu, na wewe uliyembarikiwa utashirikishwa katika huu ujio wa Kristo kama mwanadamu, alisema mimi mtumishi wa Bwana nitendewe ulivyonena. Basi wapendwa wa Mungu, basi sala yetu ya Mama Maria, ama kule kumsalimu huyu Malkia Mama Maria na kukukubali kwa Kristo kunaoana, basi tunakuwa na mfano mzuri sana na tuwe wepesi katika maisha vile vile. Basi kusema Bwana, mapenzi yako yatendeke katika maisha yangu, na nirejelee tena niseme kwamba haimaanishi kwamba itamweza kuwa rahisi, lakini magumu yetu na machungu yetu basi itapata maana mpya, kwa sababu tutaunganisha yale magumu yetu, ile mizigo yetu, yale machungu yetu na machungu ya Kristo, huyu ambaye machungu yake asili yake ni kuyatenda mapenzi ya Baba, ambayo mapenzi ya Baba ni wokovu wetu sisi wanadamu. Na kwa sababu sasa tumekuwa wa Kristo, yani Kristo mwingine, hatuna budi basi vile vile angaa kushiriki katika haya machungu, ndio basi tushiriki vitimilifu katika safari yetu ya wokovu. Tendo la kwanza, akasali katika ile shamba la mizeituni, damu yake ikatiririka kama matone ya damu. Lakini haya hayakumfanya asite kuendelea na lile lilomta katika ulimwengu, kukukomboa wewe, kunikomboa mimi. Je, unashirikiana naye? Basi shiriki vitimilifu unaposali sala ya Mama Maria, mwambie Mama, wewe ulikubali, uliwezaje? Unaposema ile mara 10, ulize uliwezaje kukubali mapenzi ya Mungu yatendeke katika maisha yako? Nijalie nami katika fikra zangu, katika moyo wangu na katika kuhusiana na watu wengine vile vile niendeleze mapenzi yako wewe Mungu, kama vile ulimwezesha Maria kuendeleza mapenzi yako alipomchukua Kristo mkombozi katika utumbo wake. Wapendwa, yawezekana, maana iliwezekana kwa Maria, itawezekana kwetu. Kristo ametupa mfano kwamba hili litawezekana. Na vile vile unaposoma hili fungu ni vile vizuri hata kuangalia na mwinjilisti mwingine anasema nini kuhusu hili, na wewe basi itakuwa kazi ya ziada, yani homework. Katika wakati wako hebu soma kulingana na Mathayo sura ya 26 mstari wa 41 pata kuona zaidi kuhusu hili tendo. Upendo wa Mungu, hili ni tendo la kwanza la uchungu. Nalo tendo la pili tunalipata wapi? Tunaendelea kusoma kulingana na mwinjilisti Luka sura ya 23 mstari wa 22, na anasema hivi: akawaambia mara ya tatu, je, amefanya ubaya gani? Kwake sioni kosa listahililo kuuawa. Apigwe sasa, kisha nitamwacha. Lakini wao wakamsonga kwa kelele nyingi na kudai asulubiwe. Mwisho kelele yao ikafaulu. Pilato akaamua dai lao litimizwe. Akawafungulia mtu waliyemtaka, ndiye mtu aliyetupwa gerezani kwa sababu ya uasi na mauaji. Badala yake akamtoa Yesu wamtendee wapendavyo. Wapendwa wa Mungu, tendo la pili la uchungu ni lipi? Tendo la pili la uchungu ni kwamba Kristo anapigwa mijeredi. Anapigwa mijeredi. Anapigwa mijeredi kwa nini? Anapigishwa mijeredi na nani? Na maana yake kwetu kama Wakristo ni nini? Na Mama Maria hapa anakujia wapi? Mbona tumsalimu tunapo tafakari hili tendo? Tumesikia Mwinjilisti Luka akituelezea vizuri sana kwamba Pilato yeye ana uwezo wa kumtoa Kristo Atwaliwe awe huru ama asulubiwe kulingana na madai ya hawa watu. Lakini tunaposoma vile vile katika Injili kulingana na Yohane, tutapata kwamba huyu mtu ameingiwa na woga yeye mwenyewe, anaogopa, nisipotenda ama nisipoendeleza madai ya hawa watu itakuwaje tena? Hivi kwamba Pilato katika fikra zake na kule kuelewa kwake na nafasi yake hajaona makosa ya huyu mtu, lakini kuna kitu lazima kitimie. Na ni kipi hiki? Baba apendavyo. Na Baba apendavyo ni vipi? Ni kwamba sisi tulio wa Kristo tushirikishwe kwa kutafakari uchungu wa Kristo ambao unazidi kuongezeka kila mara. Na ndio basi nasi tunapopatwa na machungu tuwe na yule tunayemwangalia. Wewe ulishinda machungu na magumu, nasi tutashinda kwa msaada wako na uelekezi wako. Na ndio basi Pilato mwanzo kabisa alikuwa anatamani amwachilie, lakini ameingiwa na woga, na basi tutambua anakubali dai litendeke. Na mwanzo kabisa ndio aweze kuwapendeleza ama kuwapembeleza, kuwambembeleza. Hakika anafanya nini? Mbwa anatwalia Yesu na apigwe mijeredi. Kwa hivyo yeye alikuwa anatafuta ile tunaita kwa kizungu shortcut ama njia ya mkato. Hawa watu wana hasira kuhusu huyu mtu, na kwa sababu sioni sababu ya kutolewa asulubiwe, si basi angani mwadhibu, labda furaha yao itatimia. Kwa hivyo hasemi apigwe mijeredi kwa sababu anastahili. Pilato ni uoga ambao unamwelekeza kufanya vile, kujaribu kupendeza ule umati. Je, tunaposali hili tendo, ni wazo lipi ambalo linakujia Mkristo mpenzi? Msikilizaji mpendwa, ni wazo lipi ambalo linakujia unapotafakari kuhusu machungu anayopitia Kristo, kupigwa mijeredi? Na anapigwa si kwa sababu astahili, anapigwa kwa sababu mtu fulani ameogopa kufanya kazi yake, ameogopa kusimama na ukweli, amepigwa kwa sababu watu wengine hawajapenda ukweli aliyousema. Hivyo basi anapitia yale machungu. Unapotafakari haya, tafakari katika moyo wako kuhusu Mama Maria ambaye alikuwa tu karibu pale, anachungulia haya mambo yakitendeka. Huyu ni mwanaye ambaye anapigwa mijeredi, huyu mwanaye ambaye amekataliwa na wale watu ambao waliwalisha, huyu ni mwanaye ambaye uongozi wa ile siku badala ya kumtambua kiongozi ambaye angemfaa kwa labda mawazo ama njia nyingine zote zile, amemtoa atendewe kadri ya mapenzi ya hawa ambao wamemzunguka. Tafakari hayo mpendwa wa Mungu. Ni mara ngapi mimi na wewe tumekuwa kama Pilato? Tunaujua ukweli lakini hatutaki kusimama na ukweli, manake tutakoseshana marafiki, ama tutapungukiwa na marafiki, ama hatutapendeza mtu fulani. Ni mara ngapi hapa tumesita kusimama imara na imani yetu, kutoa ushahidi wa imara yetu kwa matendo yetu na maneno yetu mema? Ni mara ngapi? Nyingi sana. Basi wakati kama ule tumtoa Yesu tena kutolewa kwa apigwe mijeredi. Basi unaposali sala ya mama, sala ya Rozari Takatifu, ambia mama, uliyeweza kumbeba huyu mwana ukafuatana katika haya machungu, ilikuwaje? Unamuona tu mwanao na tuambii popote pale kwamba jaribu kuingilia. Uliwezaje kubeba yale machungu? Tuwezeshe nasi kila mmoja wetu kubeba yale machungu, na so wakati inakuwa ni sisi ambao ni asili na kiini cha haya machungu. Basi kabla ya kuingia katika neno la tatu, karibisha tena tuweze kuwa na pumziko fupi tu na wimbo wa Mama Maria na Rozari Takatifu, ndiyo tuweze kutafakari zaidi kuhusu haya matendo.
Wale wakosefu wasio na mwombezi, na wasiomwamini Yesu Mwokozi, wamuamini ili waokoke. Mama yetu anahuzunishwa sana kwa matendo yetu maovu.
Shaka kumbuka kwamba kipindi hewani ni Catechism Asubuhi, tukiwa naye Padre Mkurugenzi Padre George Mwaniki akituelezea mengi kuhusiana na sala ya Rosari Takatifu. Na siku ya leo swala kuu ama the big question, je, mafumbo ama matendo ya Rosari ni mangapi? Na vile vile tunaendelea kuelewa kwamba Rosari ni nini na ni kwa nini tunastahili kusali Rosari na tunastahili kuomba kwa njia gani. Na vile vile anaelezea kuhusiana na vifungu vya Biblia mahali ama vifungu vya Biblia vinavyozungumzia Rosari Takatifu. Manake makanisa mengi ama madhehebu mengine wanasema kwamba Rosari ni machukizo ama machukizo kuomba kupitia kwa watakatifu. Hivyo basi Padre Mkurugenzi Padre George Mwaniki anatuelezea mengi. Kumbuka unaweza wasiliana na sisi kupitia nambari ya rafa 23405 na vile vile mtandao wa WhatsApp 0740566552. Shukrani sana kwa wale ambao wanatufuatilia live Facebook page Radio Maria Kenya dash Nairobi. Na vile vile hapo baadaye tutafungua laini za simu 011 0002009. Karibu tena Padre.
Asante sana. Kipindi chetu kikiwa ni mafundisho ya dini Katoliki, yani Catechism of the Catholic Church. Na kwa leo hii basi tukiendelea kutafakari zaidi kuhusu matendo ya Rozari Takatifu, kwa njia kipekee matendo ya uchungu wa Kristo Bwana wetu. Basi tuzidi kukumbushana kwamba hata ingawa sala ya Salamu Maria ndio tunayosema mara nyingi sana, inafaa kutuelekeza katika hayo matendo ambayo tunazidi kujikumbusha yametoka wapi katika Biblia. Nafaa kuyatafakari. Kwa mdomo sawa wanasema Salamu Maria, lakini kimoyomoyo unatafakari kuhusu lile tendo ambalo ni melini kuu kwa huo wakati. Na basi tumegusia tendo la kwanza na la pili. Na sasa kabla ya kuingia tendo la tatu, tunaweza kukumbushana kwamba katika hii sala tunamkaribisha Mama Maria asafiri nasi kama vile alivyokusafiri na Kristo wakati alipochukua mimba yake mpaka wakati alipomwona amekufa msalabani na hatimaye ametolewa na amewekwa kaburini. Yaani yeye aelewa zaidi, manake kabla ya Kristo kuja katika ulimwengu huu kuchukuliwa na yeye kama mwanadamu, basi aliweza moja kwa moja kuelezewa na malaika kwamba yeye ubarikiwa. Basi yazidi kutugawie ule ubarikiwa tunapozidi kumelewa huyo Kristo kwa njia ya sala hii ya Rozari Takatifu, tukiendelea na matendo ya uchungu. Bako basi tendo la tatu tunanukuu Injili kulingana na Mathayo sura 27 mstari wa 27 na kuendelea. Bako basi tuambiwa hivi: kisha askari wa gavana wakamchukua Yesu ukumbini, wakamkusanyikia kikosi kizima. Baada ya kumvua nguo, wakamvika joho jekundu, wakashuka taji ya miiba na kumvika kichwani, wakamshikisha mwanzi katika mkono wake wa kulia, akampigia magoti wakisema kwa dhihaka, Salam, mfalme wa Wayahudi. Wakamtemea mate, wakautoa mwanzi, wakampiga kichwani. Baada ya kumdhihaki, wakamvua joho, wakamvika tena mavazi yake na wakampeleka kusulubishwa. Upendo wa Mungu. Tafakari haya matendo anayotendekea Kristo. Hawa ni watu ambao walikuwa wakifuatana naye ndio waweze kuwashirikisha mengi na mazuri ambayo alikuwa anatendea watu wengi. Lakini sasa ndio hawa tena, baada ya kutolewa kwa wale askari wa gavana, ndio hao wanamfanyia madharau ya kila namna. Na katika tendo hili tukumbuka kwamba yuavikwa taji la miiba. Na itakuwa vizuri unapotafakari kuhusu hili tendo ufuatana na yale ambayo tumesoma katika kulingana na mwinjilisti Mathayo, kwamba sio tu taji la miiba lilovikwa, vile vile vazi lake, mavazi yake yalitolewa, akavikwa vazi lingine jekundu, akachukuliwa na mwanzi ambao alikuwa anapigwa nao, akatemewa mate, akadhihakiwa, salamu mfalme wa Wayahudi. Haya ni madhara ambayo anamfanyia. Lakini la mno ni hili, inamaanisha nini hili taji la miiba kichwani? Hili swali nasikia Pilato akimuuliza, je, wewe mfalme? Manake taji ni ishara ya ufalme, lakini hajatiwa taji la dhahabu, hajatiwa taji la dhamana kubwa sana, ametiwa taji la miiba. Yaani hata ingawa hawaelewi ni kwamba yeye ni mfalme, lakini mfalme ambaye anapitia machungu kwa ajili ya watu wake.
Anayepitia machungu kwa sababu ya taifa lile ambalo anakuja kulikomboa. Kwa sababu ufalme wake sio wa furaha za hapa ulimwenguni ambazo ni za mpito tu. Furaha yake ni wakati mimi na wewe yale machungu yake yanapata maana ndani yetu, tunapokubali nyoyo zetu zisitulie tu kwa mema ya ulimwengu huu, bali tutafute kumwelewa zaidi. Basi unapotafakari ili fungu, jiulize, je, mimi kama Mkristo na mshirika mfalme, manake katika kubatizwa kwetu tunafanywa wafalme, ninatafuta taji za aina gani? Yaani ile hali yangu ya kuwa mfalme inaonekana wakati mgani? Ama nafurahia tu yale mazuri ambayo ninayapitia, lakini magumu yanapokuja mimi pale sipo. Nasema Kristo hapa hayupo. Kweli kama Wakristo basi ni vizuri tuwe na furaha. Manake injili ni injili ama ni habari ya furaha. Lakini wakati mwingine hii furaha ni kwa sababu tumekubali kutofinyiliwa chini na machungu tunayoyapitia, manake tunaelewa kwamba yana maana zaidi ya miili yetu kumia. Manake katika miili yetu kumia, nyoyo zetu zinainuliwa. Basi hii ndiyo maana ya hii taji la miiba. Yaani ni sawa, ni mfalme ana taji, lakini sio kama taji ya wafalme wengine. Taji lake wakati mwingine analeta uchungu. Na ndiye mwenyewe huwa anasema kwamba nimekuja kuleta ule mgawanyiko. Manake nimekuja kugawanya walio wema na walio waovu, wanaotamani kuimarika katika uhusiano wao na Mungu na wale ambao wanafikiria kwamba wanaweza peke yao. Nikuja kuwakumbusha, nyinyi mshapotea njia, lakini kwa upendo wangu sijafunga njia, sijawafungia milango. Njooni na karibuni katika machungu yangu haya, iwe ndiyo sadaka itakayo wakubarisha nyinyi kurejea tena katika ufalme ambao kila mmoja wenu ameitiwa. Taji la miiba. Wapenzi, ni mara ngapi mimi na wewe tumeshiriki katika kumvisha hili taji? Ni mara ngapi mimi na wewe kama hawa askari tumempigia Kristo magoti na kumdhihaki? Tuwa Kristo sawa, lakini hatusimami imara na imani yetu. Wakati mwingine tunalitaja jina la Mungu tu kimzaha mzaha. Wakati mwingine Ukristo wetu hauchukulii kwa uzito unaostahili. Wakati mwingine magumu tu yanapotujia, ndio hao sisi tumekimbia kutafuta suluhisho kwingine na kwingine. Tunaelezewa hapa maisha ni mepesi, hapa maisha sijui jibu liko wapi. Twajaribu wakati mwingi sana. Tunafanya vile hili hali twazidi kujiita Wakristo, tunakuwa kama hawa maaskari ambao wanampigia magoti na kumdhihaki, mfalme wa Wayahudi. Wasitambue kwamba yeye si mfalme wa Wayahudi tu, bali mfalme ya wote ambao wako tayari kunufaika na haya machungu yake. Je, mpendwa katika Kristo, unapomsalimia huyu Malkia Salamu Maria, unamwomba akuombee, aniombee, atuombee tuweze kunufaika na hili taji ambalo lilikuwa la madharau kulingana na waliomvisha, wasijue kwamba huu ulikuwa mpango wa Mungu, kwamba katika ule uchungu wake Kristo basi nasi tuweze kukombolewa. Tendo la tatu ndio hilo. Na basi tunapoendelea na kutafakari haya matendo, tuendelee na tendo la nne, manake ni vizuri tumalizie haya matendo ya uchungu leo hii. Tumuulize naye Mwinjilisti Baduruka atutaarifu zaidi kuhusu tendo la nne. Bado 23 mstari wa 26, ambako Mwinjilisti Luka atuambia hivi: walipomuongoza njiani, walimkamata Simoni wa Kirene akirudi toka shambani, wakamtwika msalaba auchukue na kumfuata Yesu. Umati mkubwa wa watu ukamfuata, miongoni mwao wanawake waliojipigapiga kifua na kumlilia. Yesu akawageukia akasema, enyi mabinti wa Yerusalemu, msinilie mimi, bali mjililie wenyewe na watoto wenu. Kwa maana siku zitakuja watakaposema watu afadhali waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyeshwa. Ndipo watakapoanza kuambia mlima, tuangukieni, na vilima tufunikeni. Kwa maana kama wamekiutendea hivi mti mbichi, itakuwaje kwa mti mkavu? Wakapelekwa pale wawili wengine wahalifu wawe pamoja naye. Yani Mwinjilisti Luka anatusaidia kwenda na Kristo katika safari yake. Maana tendo la nne tukumbuka kwamba aliubeba msalaba, alichukua msalaba, yuenda kusulubiwa. Wengine walikuwa wapate misalaba yao pale iko pale palasulubishwa, lakini yeye kwa sababu wanataka kumuumiza zaidi, anajibebea msalaba wake, wakidhania kwamba wanamtesa,
wakidhania kwamba wanamuumiza zaidi, wakidhania kwamba mdhihaki zaidi, kumbe wanamsaidia katika kuhitimisha mpangilio wa Mungu. Manake yeye hakuwa tu asulubishwe, alikuwa asulubishwe kwa mti ambaye mwenyewe ameubeba. Na ndio basi hata katika sala ya Ekaristi Takatifu huwa tunasema kwamba kwa hiari alikubali. Hivyo basi amejibebea msalaba yeye mwenyewe, ule msalaba ambao atasulubiwa kwake. Na katika kule kubeba msalaba, basi ndio mwinjilisti Luka ametushirikisha yale aliyokutana naye, kwa sababu hata ingawa kuna ule msalaba aliyombeba mabegani, msalaba sio ule peke yake. Msalaba ni machungu ya walimwengu ambayo aliyabeba, ni mazito ya walimwengu, ni dhambi zetu sisi kama tulio wa Kristo kwa sasa hivi aliyozibeba. Na ndio basi tuambie kwamba hata katika kule kubeba msalaba bado angali anaendeleza kazi yake ukombozi, angali anafundisha, angali anawapa nguvu, anawapa motisha, anawapa matumaini wale ambayo wanamuona. Akiwaelezea nini? Hata ingawa msalaba niliobeba ni mzito na kwenye maona ni kana kwamba ni sawa, kweli kuna mateso, lakini tambueni kwamba katika kubeba msalaba nimebeba kwa ajili yenu ninyi. Basi tunapotafakari kuhusu kubeba msalaba wa Kristo, tunahitajika wapendwa, tuweze kubeba vile vile na yeye katika fikra zetu. Tuweze kubeba na yeye katika fikra zetu. Tuombe kwamba sawa, alibeba msalaba, kama ni kubeba dhambi zetu, ni kutubeba sisi, asafiri nasi. Manake angetamani tuangalie ndani ya mioyo yetu na tufikirie kuhusu maisha yetu, na tunambue ni njia zipi ambazo zimekuwa visiki kwa ajili ya wokovu wetu. Ni njia zipi ambazo zimekuwa zikituzuia tusiweze kupokea na kuishi na kulinda wokovu wetu. Manake wakati mwingine tuwautia madosari hapa na pale. Ndio basi Kristo anapobeba, na mimi na wewe tunapotafakari, tunaposali sala ya Rozari, tumwambie Kristo, kama ulivyobeba msalaba ukakutana hao waliokulilia na ukawaambia wajililie wao wenyewe, turuhusu nasi tuweze kujililia sisi wenyewe kwa sababu ya yale maovu ambayo tunayafanya. Wakati mwingine ndio inakuwa kiini na asili ya machungu yetu, ama inakuwa kiini na asili ya machungu ya wengine, hivi kwamba wanakuja kukulia kwa sababu ya matendo tuliyowatendea ama tasukuwatendea. Na hivyo basi tuweze kufuatana nawe kubeba misalaba yetu, kila mmoja wa msalaba wake. Kubeba vipi? Anawaambia wakati unakuja wa hayo manunguniko, kuliwaza kwamba afadhali kusingekuwa na uhai mwingine ambao umepitia kwangu mimi. Manake anamaanisha nini? Sio kwamba si vizuri kukuwa na uhai mpya au mama ati ni vizuri hawangebeba watoto utumboni mwao. Lakini anamaanisha hivi, haya machungu ambayo napitia kwa sasa kwa sababu ya wanadamu yasije tena kwa sababu ya wanadamu, manake watakuwa wamekubali machungu yao wenyewe. Na hivyo basi mimi kama Kristo sitahitaji kubeba msalaba peke yangu, mnililie mkinielekeza tu kidole yule amebeba msalaba, bali mtaubeba pamoja nami, hamtanililia mimi, bali mtalilia dhambi zenu. Na hivyo basi kwa wepesi mtakiri, tutakiri na tutaomba msamaha. Hii ndiyo maana ya kubeba msalaba Kristo. Na basi hili fungo twafaa kutafakari kuhusu hilo. Msalaba wangu ni yupi? Je, ninauwewa kwa uaminifu? Msalaba wa ndugu yangu, le naongeza uzito kwake? Nimekuwa labda wakati mwingine hata mimi nimekuwa msalaba kwake, na anapohitaji vile vile msaada wangu, je, mimi ni mwepesi wa kumsaidia? Vile vile mimi ni mwepesi wa kuitikia. Pasipo uwezo wa Kristo na msaada wake siwezi peke yangu, ama nimekuwa tu niko tu, maisha tu yako, kumepambazuka sawa, kumekucha sawa, nipo tu. Wapendwa wa Mungu, umebeba msalaba, umemfuata Kristo. Na je, msalaba unakuuvia vigumu unautupa? Na kama angeutupa ingekuwaje? Kweli ni kwamba hatungekuwa hapa. Basi tukiendelea na fungu na tendo la tano, ni kwamba vile vile tunaendelea na ili somo kulingana na Mwinjilisti Luka, ambayo ningetamani tusome kuanzia mstari wa 33. Walipofika mahali paitwapo vuvu la kichwa, walimsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja kulia kwake, mmoja kushoto kwake. Yesu akasema, Baba, wasamehe kwa maana hawajui watendalo. Wakajigawia mavazi yake kwa kuyapigia kura. Watu walisimama huko watazame. Wakubwa wa watu walimdhihaki wakisema, aliwaokoa wengine, sasa ajiokoe mwenyewe kama ni Kristo mteule wa Mungu. Askari pia walimdhihaki, walimjongea na kumletea siki wakisema, kama wewe ni mfalme wa Wayahudi, jisalimishe mwenyewe. Juu yake palikuwa na hati, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Wapendwa wa Mungu, amepitia machungu, amepitia magumu, amepigwa mijeredi, Amedhihakiwa, amebeba msalaba ulio na magumu, amekutana na watu wanaomlilia. Hivyo basi moyo wake wakati mwingine unaona ugumu, manake anaona kuna watu ambao wanateseka, manake wanahisi kwamba anatendewa visivyo haki. Lakini utimilifu ni kwamba anapofika pale katika mahali paitwapo vuvu la kichwa, yani Golgotha, ndiye huyu anasulubishwa. Na sio tu kusulubishwa, tunapoendelea tunaambiwa kwamba anasulubishwa na aendelea kumdhihaki kwa maneno na matendo. Na utimilifu wa kusulubishwa kwake ni kwamba mnamo saa 6 giza lilifunika nchi yote mpaka saa 9, na pazia la hekalu lilipasuka katikati. Yesu akalia kwa sauti kubwa akisema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Baada ya maneno haya akakata roho. Akida alipoona yaliyotendeka, alimtukuza Mungu akisema, hakika mtu huyu alikuwa mwadilifu. Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Tulianza tendo la kwanza tuliposema kwamba Kristo anakubali nitendewe yalivyo mapenzi yako, na ndio huyo sasa twahitimisha kusema Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Yaani maisha yake yote, na kwa njia ya kipekee sana haya matendo ya uchungu ni kujiachilia katika mapendo ya baba yake. Na mapendo ya baba yake ni yapi? Tulisema ni kule kutufunulia utimilifu wa upendo wake na kutushirikisha wokovu unaotujia kwa njia ya huyu Kristo. Vipi? Kwa sababu ni mapenzi yake. Inahitimika vipi ama inatimilika vipi? Kwa sababu Kristo ameiweka roho yake mikononi mwa baba yake. Nami roho yangu, roho yako wewe, mioyo yetu, je, iko kwa Baba? Sio kwa sababu tumemaliza maisha yetu hapa ulimwenguni lakini kwa sababu tutamani aweze kutuimarisha. Vipi tuweze kuwa tayari kusafiri na huyu Kristo kwa nyakati zozote zile? Tazama, wale ambao wamemsulubisha, wale ambao wanamdhihaki, wale ambao wamesema maneno ya kila aina kumhusu, ndio wanasema Baba, wasamehe, hawajui walitendalo. Manake anatamani roho yake iwe huru, asiwe na hasira kwa sababu wale wamtendea maovu. Manake basi ataongezea mzigo alio nao tayari, na basi ndio anawasamehe, na anamuomba Mungu Baba aweze kuwasamehe, ndio basi waweze kuwa na nafasi ya kipekee sana ya kushiriki katika sababu yake ya kufa. Wapendwa wa Mungu, hatuwezi malizia kuhusu sala ya Rozari, hatuwezi malizia kuhusu matendo ya uchungu, lakini katika nyakati zetu basi tuweze kutafakari. Kwa sasa basi nakaribisha wasikilizaji wenzangu, wasikilizaji wapendwa, tuweze kwa pamoja kuulizana hili na lile tunapojibu swali ambalo tulikuwa tumeuliza. Je, matendo katika Rozari Takatifu ni mangapi? Na vile vile kunao mchango wako, kunalo swali lako, karibu sana na uweze kulisikiza.
Nam, shukrani sana Padre George Mwaniki, padre mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, kwa mafundisho haya kuhusiana na Rozari Takatifu. Saa 4 kasoro dakika 12 siku ya leo ameweza kutufundisha mengi kuhusiana na matendo ya uchungu. Moja kwa moja ningependa niweze kusoma baadhi ya jumbe ambazo zimeingia. Kumbuka kwamba unaweza ukatupigia simu vile vile 011 000 2009. Kumbuka kwamba hii ndio katekism yake ya kwanza ikiwa peke yake. Manake wakati uliopita walikuwa pamoja naye Padre Peter Ken Jonge. Hivyo basi siku ya leo na vile vile aliweza kutufungulia na sala na baraka asubuhi. Sijui kama siku ya kesho atakuwepo, yatatoka katika ama kwa kinywa chake yeye mwenyewe. Okay. Good morning Subanese. Asante sana Padre George. We have got four mysteries: joyful, sorrowful, luminous and glorious. Huyo ni Faith Kalenga, thank you so much. Helena akiwa maeneo ya Cairo, Egypt, anasema kwamba anafuatilia mafundisho mazuri, ubarikiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mafunzo mazuri sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwenye swali la leo, mafumbo ya Rozari Takatifu ni 20. Ni Ferdinand.
Ajieleze.
Sawa sawa. Okay, praise the living God. Send my greetings to Father George Mwaniki.
Asante sana. Huyo ni nani hujajitambulisha? Shukrani sana. Matendo ya Rosari ni matano, ni Grace from Kenyatta Road. Karibu sana Grace. Hello, ni Paul Emudu kutoka Amukuru Teso South. Ameelezea zote, amesema kwamba kuna matendo ya utukufu, ya furaha, ya uchungu na ya mwanga. Asante sana Paul Emudu, God bless you so so much. Hello Subanis na Padre, karibu sana Padre. Matendo ya Rosari Takatifu ni nne, ambayo ni matendo ya furaha, matendo ya mwanga, matendo ya uchungu, matendo ya utukufu, na katika kila matendo kunayo matendo matano. Kwa mfano ya uchungu ameelezea zote. Yesu anatoka na jasho la damu, Yesu anapigwa mijeledi, Yesu anavikwa taji la miiba, Yesu anaubeba msalaba na Yesu anakufa msalabani. Anastasia Ndungwa, asante sana.
Anastasia, shukran sana Anastasia kwa kueleza kwa utimilifu.
I'm Mary Mwangi from Kasarani. We have four mysteries, i.e. joyful, luminous, sorrowful, and glorious mysteries.
Correct.
All right, thank you so much. Anasema tu matendo ni matano, japokuwa hujajitambulisha. Okay, good morning, Subanis and Father George for the program. I'm Julius from Kamba, and my answer is we have five mysteries of the Holy Rosary, and they are Annunciation, Visitation, Nativity of Jesus, a presentation, and finding the temple. Sijui utasema nini?
Basi tutaendelea kabla tujamaliza, ataweza kujisahisha yeye mwenyewe.
Okay. Alright, kuna yeye anasema I'm a choir director Jacob Mutisia from Mary Immaculate Catholic Church Divine Mercy Kariobangi South. Karibu sana. Aha, Father George, na huyu vilevile tunamkaribisha Radio Maria.
Karibu sana, karibu sana kwa director.
Aha, ubarikiwe.
Asante.
Nikiangalia upande wa Facebook page, kuna wengi ambao wanafuatilia. Aha, nitasoma tu mbio mbio kwa sababu ya muda. Jennifer Mutiso, karibu sana akiwa maeneo ya Oledume. Grace Makasi, thank you so much. Jaha, na vile vile nani Magi Maina, thank you so much akiwa maeneo ya K Road. Eunice Mwangi from Ngong, karibu sana. Faith ama Fabian Ogega, karibu sana. Christine Gethinji from Kereita Parish, thank you so much. Aha, Jesse Nita following from St. Raphael's Kabete. Dekania mpya, karibu sana. Lawrence Mugo anasema asante sana padre. Good morning padre, tuned and listening from Murang'a County. Teresia Kemunto, huyu alitutembelea hapa siku ya Jumapili.
Vizuri vile.
Asante sana Teresia. Hello Subanis, nawapata vizuri niko okay, yeah, asante sana Stepin Abraham Bore na vile vile Emmanuel Maidhia, Richard Komecha, thank you so much. Njeri wa Kamau, naye nani hapa? Okay, kuna moja tu, sijui tutapokea simu moja kisha tumalize.
Vizuri basi.
Radio Maria, hello. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele, amina. Ni Joel Mtenyo kutoka Kitengela.
Yes, karibu sana Joel Mutiso.
Huyu ni shabiki mkeni.
Wow, welcome.
Asanti.
Na tunaye padre mgeni. Naam.
Jibu ni matendo ni matano.
Naam.
Hello.
Hello, endelea tunakupata.
Na naomba mnichezee kibao cha St. Peter's Kapsabet, Kongoi Mise.
Kongoi Missing.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Asante sana, ubarikiwe sana sana.
Amina.
All right, thank you so much, Joel Mutiso, ubarikiwe. Thank you so much. Watching live from Bungoma, padre niombee nipate amani na familia yangu. Nyando Poultry Farmer. Okay, to me the rosary is worshiping. Okay. Achana huyo, asante sana na nani huyo Esbon Body, God bless you. Good teachings fathers, keep up good work and be blessed. Jesse Nta na Rachel Gitau na vile vile. Aha. All right, karibu tena padre.
Asante, asante. Nashukuru wote ambao tumechangia kwa njia zote zile tumechangia, ambao mwatufuata. Karibuni sana na Mungu aneemeshe ndio tuweze kutafakari maisha ya Kristo kwa njia timilifu zaidi. Tusaidie Mama Bikira Maria katika sala hii ya Rozari.
Jitupokee simu moja kisha tumalize.
Karibu, karibu, ni vizuri.
Radio Maria, hello.
Halo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Halo, Msifu Yesu Kristu.
Karibu sana, nazungumza na nani?
Halo.
Karibu, nazungumza na nani?
Halo.
Takusikia ndugu, endelea.
Oh, pole. All right.
Haya, tumempoteza lakini atajaribu baadaye ama siku nyingine, na tumtakia la heri, maana yake tuamini ako na nia nzuri.
Naam. Naam.
Basi kwa kuhitimisha ni kwamba tunakumbushana leo tumekuwa tukiongea kuhusu matendo ya uchungu, na jibu letu basi limekuwa matendo ni manne, kama vile mmoja ameelezea kwamba tunayo matendo ya furaha, tuna matendo ya uchungu, tuna matendo ya mwanga na tuna matendo ya utukufu. Lakini kila katika Tendo. Basi napata kwamba tuna vifungu vitano ambavyo tumeelezea hii kuhusu tendo ama matendo ya uchungu yote, hizo fungu hizo tano. Basi kukumbushana ni kwamba hakika kulingana na uelekezi na mafundisho ya baadhi ya baba watakatifu ambao tumekuwa nao tangu enzi za Paya watano, kwa njia kipekee sana Yohane Paulo wa Pili mtakatifu, na hata hapo tuliye naye kwa sasa hivi Papa Francis, wakumbushe kwamba Rozari ni sala ya amani. Kwa hivyo huyu ndugu yetu aliye Bungoma ndano tumwombe, hakika tuomba tushirikiane katika sala ya Rozari ndio basi aweze kupata amani yeye mwenyewe na familia yake. Kwa sasa basi tuomba basi tuweze kuhitimisha, na baadaye kesho hiyo majaliwa yake Mungu mwenyewe tutaendelea, ambako tutazidi kujiuliza mbona sala ya Rozari na matendo hayo ya kesho ni yapi? Basi itakuwa vizuri. Elezea ni matendo yapi tunasema siku gani? Je, ni matendo yapi tunayosema siku gani? Je, Jumatatu ni matendo yapi? Ijumaa ni matendo yapi? Hilo ndio litakuwa swali letu la kesho hiyo, ambako basi endelea na mafundisho yetu.
Naam, shukrani sana. Labda pengine padre utumalizie kwa sala.
Hakika basi tumshukuru Mungu Mwenyezi kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Baba wa rehema, umetamani kukaa kati yetu na kwa njia kipekee sana ukaribisha mwanadamu Mama Maria aweze kumbeba mwanao na kumpa umwili wake. Tujalie sisi ambao ni wanadamu kama yeye tuweze kushirikiana naye katika kuleta wokovu katika ulimwengu huu kwa kutafakari maisha ya Kristo mkombozi wetu, na hivyo basi tuweze kuneemeka na kuneemesha wale ambao tunaishi nao kwa msaada wako. Tunaishi na kutawala milele na milele. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Naam, shukrani sana padre. Sijui kama siku ya kesho itakuwaje.
Basi itakuwa mtindo ni ule ule tu. Basi tunazidi kuelimishana, tunazidi kujazana hii neema ya kipekee sana ambayo Mungu anatujalia tunapotafakari neno wake na kwa njia ya kipekee sana katika sala.
Naam.
Aidha tutakutana asubuhi na mapema saa 11 asubuhi tuweze kwanza kwa sala ya kumkaribisha, kumshukuru Mungu kwa kutujalia siku mpya.
Saa 11. Wow.
Tumkaribishe katika juhudi zote zile za siku. Hatimaye tuweze kutafakari kuhusu neno la kesho, na baadaye tuweze kuunganika katika saa kama hii saa 3 mpaka saa 4 tutafakari zaidi kuhusu matendo. Sitawaambia ni matendo yapi kwa sababu ningetaka mniambie kesho twafaa kusherekea ama kusali matendo yapi, kutafakari matendo yapi ya Rozari. Asanteni sana wote ambao mmehusika katika kipindi hiki na wale ambao wamekuwa wakitufuatilia popote pale palipo. Mungu awaneemeshe. Nyoyo zenyu azijua, sala zenyu azijua, azipokee na kuzijibu kadri ya mapenzi yake.
Amina.
Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as you continue to follow our Lord and accept his invitation that we know him better, we may serve him, and eventually we may be with him in eternity. We also invite our Mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of his Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.